Kamati ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo ni wadau wakubwa kuhakikisha kwamba sekta hii na zingine zinasogea. Sisi mara zote tumekuwa tukitoa ushirikiano kwa wizara yenu, kwa maana yetu sote ambao tunaisimamia hii ya kilimo, kuhakikisha kwamba ajenda na malengo na matamanio ya Mheshimiwa Rais kubadilisha kilimo cha Tanzania iweze kusogea kwa urahisi. Kwa sisi tuko sehemu na tumekuwa tukisaidia sana wizara yenu kwenye engo hiyo. Lakini kabla ya kuendelea, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, pia tunampongeza kwa kupandisha bajeti ya wizara hii. Sisi kama wabunge tumethibitisha yale mapendekezo ya kwenu kama wataalamu ambao ni maono ya Mheshimiwa Rais. Miaka 4 iliyopita bajeti ya kilimo ilikuwa kama bilioni 250, ikapanda kwenda bilioni 970. Mpaka leo tunavyozungumza hapa bajeti ni trilioni 1.2. Ni mageuzi makubwa sana. Kwa sehemu iliyobaki ni ya wataalamu wetu kuweza kusaidia kuhakikisha kwamba fedha zinakwenda kutumika vizuri na malengo yanafikiwa. Lakini baada ya kusema Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu machache kwamba bunge letu lipo pamoja na wizara hii. Tupo kwa ajili ya kutumika. Wizara mmekuwa mnatutumia, lakini muendelee zaidi. Lakini kwa upande wa wadau ambao leo umekusanyika hapa, sisi watu wa siasa tuseme tu ni wasemaji wazuri, ni washawishi wazuri, na tunasaidia kazi za kitaalamu kuenezwa na kufanyika kwa maslahi ya taifa. Lakini sio kweli kwamba sisi tunafahamu vitu vingi sana. Tunategemea wadau watuulishe masuala muhimu ya kisekta. Ndio maana hapa tuna maprofesa kwenye hii taasisi, tunawasikiliza. Ninyi wadau wengine wazalisha mbolea, wazalisha viuatilifu, wengine watu wa masoko, mtufanye sisi tuelewe. Tukishaelewa jambo fulani, sisi tunasaidia kusukuma. Mathalan, kuna sekta zingine wadau wanajitahidi kama elimu na masuala mengine, wamekuwa wakija bungeni mara kadhaa kuzungumza na kamati za bunge kuwapa vilio vyao au uelewa, tunadhani sera fulani ikibadilika kwa kiwango hiki inaweza kusaidia sekta. Kwa wataalamu ninyi ndio mnapaswa mje mtufikie, mtufanye tuelewe mengi kuhusu ya sekta mbalimbali. Lakini kilimo sisi tupo. Tunasikia baadhi wanalalamika kuhusu ithibati hawajapata, lakini wazalishaji wadogo wa mbolea, viuatilifu na kadhalika na mambo mengine mengi. Kwenye masuala ya usafirishaji nje ya nchi, kama kuna changamoto mipakani kwenye sera na sheria za nchi, basi mtukaribie, mtufanye tuelewe, tuweze kuwasaidia. Sisi hatuna tatizo, lakini kikubwa tu mtutumie kama watu wa kusaidia mambo yaweze kusogea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kilio chetu kama kamati ya bunge au matamanio yetu kuona baadhi ya vitu vinabadilika kupitia sekta hii. Mathalan, kuna hii habari ambayo nasikia ya organic and inorganic vyakula. Imekuwa ni wimbo mkubwa sana hivi sasa wa dunia kuhamasisha kwamba tutumie dawa fulani, dawa fulani kwenye mazao, na tunafanya kibiashara, kwa kweli inakuza na inatulipa, dunia nzima wanafanya hivyo. Lakini baada ya muda fulani tukifanya vizuri, uzalishaji ukiwa mkubwa, najua ni ushindani wa uchumi na siasa za dunia. Baada ya muda fulani mnaanza kuambiwa mazao ambayo hayana mbolea na kadhalika na kadhalika ndio yana bei nzuri zaidi yanatakiwa. Watu tunafikirishwa kuhamia huko. Kwa ningependa tu watu wa TPHA, TPHPA pamoja na watu wa wizara mlichukue ili muone namna ya kutusaidia. Tufanye kama dunia inavyokwenda ili tuuze sana, lakini pia tunapaswa tuwe wajanja kuweka mguu wa wastani kuona kwamba mbegu zetu za asili za mazao nazo zisife, ziendelee kupata nafasi, lakini ikibidi hata kama tutauza sana basi locally ziweze kutusaidia Tanzania na East Africa, lakini zingine tuendelee kuzitumia kama mazao ya kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa naomba pia kushauri kwa niaba ya kamati ya bunge wenzetu wa TPHPA kwenye swala la wafanyakazi, kwa maana watoaji huduma. Ninajua nchi nzima sasa hivi wanahudumia, wana kanda 7, wana vituo kama 36 na halmashauri zote karibia wanatoa huduma. Lakini kulingana na uchache wa watumishi, muda mwingine watu wa serikali mnalazimika kutumia watu wa halmashauri, maafisa kilimo na ushirika kutusaidia kazi zetu. Ni jambo la msingi sana, lakini hii nilikuwa naomba tu iwe kama suluhisho la muda mfupi, lakini muda mrefu tuweze kujitanua, kuongeza watumishi kadri itavyowezekana, kuwa na wataalamu wa hapa kila maeneo ya nchi. Nasema hivi kwa sababu gani? Tuna uzoefu halmashauri kunakuwa kidogo kuna changamoto. Mtu akija kama mtaalamu katoka sekta zingine, amekuwa attached pale, automatically yeye anaripoti kwa mkurugenzi. Sasa utakuta uelewa wa mkurugenzi, Mheshimiwa DC anafanya nao kazi kila siku. Kuna muda itakuja bwana, mwende mkapambanie huko madarasa. Kuna muda mwende kule mkafanye jambo fulani, si kuchimba mitaro. Unakuta lengo letu lile kama sisi wataalamu wa udhibiti na ubora wa mazao haifanyiki kwa wakati au kwa standard ambayo inatakiwa, sababu wale watu wako busy, wanatumika na kazi zao za msingi za kwenye nani majukumu yao yale.
Kwa ningeomba itumike kama suluhisho la muda mfupi, lakini muda mrefu zaidi tupeleke wataalamu wetu. La mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mhifadhi mstaafu, mimi ni afisa maliasili, ni mtumishi, nimekuwa Wizara ya Maliasili miaka kadhaa na baadaye nikastaafia TANAPA kama afisa utalii na mhifadhi. Kwa Moshi Arusha ni kwangu, nimekaa miaka mingi kidogo, kwa ninapafahamu. Kama mdau wa utalii, nitaka kushawishi connection baina ya kilimo chetu na utalii. Ndugu zetu wa TPHPA mnaweza mkatusaidia. Tuna mahoteli mengi sana, migahawa mingi sana, na Arusha na Moshi ndio kitovu cha utalii wetu Tanzania. Lakini mnafahamu baadhi ya mahoteli kama sio mengi, vyakula, matunda, hata kuku, hata apple tunafanya importation. Wakulima wa ndani unakuta hawapati nafasi kubwa, lakini nafahamu kuna changamoto ya standard za kidunia, wengi hatujamiti kama wakulima. Basi ninyi taasisi hii naamini itakwenda kubadilisha taswira, kujengea uwezo wa uzalishaji wa ndani wakulima wadogo na wakubwa, ili kesho utalii wetu ule moja kwa moja kutoka kwa mkulima mzawa. Asante sana kwa leo, nashukuru.
Mpango wa ruzuku, yote hiyo ni kusapoti local industry.
Kwanza tunaishukuru Wizara ya Kilimo kwa kuona umuhimu wa vikao hivi vya kuwakutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo kwa pamoja kujadiliana na kutafakari kwa pamoja na kutafuta solution ya vitu mbalimbali vinavyotuhusu katika biashara zetu, lakini pia katika masuala mazima ya viuatilifu na afya ya mimea.
Lakini pia kuna masuala ambayo ya kitaalamu, very technical science, ambayo yanahitaji tafiti, lakini pia kuna masuala ya ki policy kidogo. Ninachoweza tu kuahidi ni kwamba tumechukua hayo maoni yote, tutakaa na kuyatengenezea dango kitita au matrix.
Kwa hiyo tunapokutana kama hivi, maana yake inakuwa inaongeza tija kubwa kwetu sisi kama wafanyabiashara, lakini pia kwa mkulima, lakini pia kwa serikali yetu kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara tunaendelea kuisisitizia serikali kwamba jambo hili liendelee kupewa kipaumbele, lakini pia isiwe kukutana kwa mara moja kwa mwaka, kwa sababu changamoto kila siku zinajitokeza mpya, lakini pia hata wadudu kila siku wanabadilika.
Kwa hiyo tutayachambua sisi ni yepi yanahitaji ni technical intervention, mambo gani ya kisera na ni mambo gani yanahitaji sheria. Kwa hiyo mambo hayo yote
Kwa hiyo tunapokutana mara nyingi, maanake pia italeta pia muda mfupi wa kuweza kutafakari kwa pamoja kwamba kuna changamoto gani iliyotokea na namna gani ya kuitatua.
tutaweka vizuri, alafu kulingana na mgawanyiko wa hizo issues tutatengenezea work plan, na hatuwezi kusema hapa hii work plan, lakini kuna uwezekano mkubwa tukasegregate hizi issues, na baadaye hata kabla ya kusema mkutano ujao tukawa hata na Zoom meeting na baadhi ya kujadili na pia hata kufanya clarification ya baadhi ya hizo issue.
Kwa mimi ushauri wangu kwamba vikao kama hivi vitakiwa vifanyike, mikutano kama hii at least mara 4 kwa mwaka, kwamba katika kila kota kifanyike kikao kimoja, na vinaweza vikawa vinahama kwamba sasa hivi kafanyikia kanda ya kaskazini, saa nyingine kaenda kanda ya kusini, kwa sababu ukiangalia importers tupo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwamba mamlaka ikiwa inahamia kwenye kanda zingine pia inaleta hamu, pia inaweza kukutana na wakulima ambao wanalima mazao tofauti tofauti, nao watasikia changamoto zao, lakini na sisi kama wafanyabiashara pia tutapata kujua kwamba je, kwa kushirikiana na mamlaka tunapata solution gani ya kutatua changamoto mbalimbali kwenye afya ya mimea pamoja na viuatilifu gani viweze kusaidia katika kudhibiti magonjwa na changamoto mbalimbali.
Kwa hiyo kwa vile tuna contact zenu zote wote, tuta share na nyinyi hiyo matrix, na lengo la kushare sio tu kutoa majibu, lakini kwa mfano